Imagine huyu jamaa nikiwa nimeumia, kuna hii mission yenye tulienda kushika OCS Rift Valley, na kumbe OCS kuna venye alinipiga na mwili yangu, backbone yangu kumbe ilikuwa imejishikilia tu, ilikuwa imeshatokana. So wakati nilienda usingizini na kuamka kupinduka hivi, nikasikia siwezi amka, Kiuno ilikuwa imekatika.
Huwezi amka.
Ni huyu rafiki yangu ambaye anaitwa Stupid ndiye alienda akachukua loan na logbook yake. Imagine mpaka na akanilipia OC. So sio jamaa mbaya. So hiyo ya logbook, hiyo ya logbook nikang'ang'ana tukalipa zingine akapewa logbook. No. Sasa vitu ambazo labda zimebaki ni hizo ma interest. So mimi nashindwa ni nini naweza kuwa imemuingia all of a sudden. Sikuwa nimejua all of a sudden sasa ananiitisha 127,000 mimi nimpatie, na anangojea niambii, anangoja tu tukiwa tumeenda kwa mission camera ndiye anaanza kuropokwa kwa kamera. Just imagine aibu kama hiyo.
Ni spirit ndio akumalize. Ni spirit. Unajua si yeye anaongea. Si ni hiyo spirit ya huyo mwanamke ama hiyo mganga, hiyo majini. Juu mwanamke anamtazama. Anamtazama hivi, ako na CCTV ya kumuona. Kuna kitu inaitangwa that eye. Mtu akiwa na maspiriti na arushiwe spirit itaiona, maana ile spirit ni umerushiwa ni ya kwangu, ataona. Huyo mwanamke anaona, maana anajua kwamba yeye ndiye aliunganisha nani hiyo stupid na hiyo spirit yake. So ile spirit inatembea na huyo mtu unamuita stupid na huyo mwanamke. So huyo mwanamke anafanya nini? Anaiona pale, anaiona tu, anaiona, anamuona mahali alipo, anamuona chenye anafanya na anaweza akamcontrol. Unaona, inafika mahali kama yule mtu ameingia kwa Illuminati, inafika mahali anaacha ngali, anaenda anajiua, ama unakuta kwamba amejinyonga, si yeye, ni maspiriti zinamcontrol, zinamwambia fanya hivi, toka, enda mahali fulani. Niko na cases mingi sana za Illuminati wakikuja hapa wakiniambia, nikiona wakisema vile wanatumia kwa Illuminati, unakuta kwamba si yeye, ni spirit inakuwa ndani ya mtu na inamcontrol. Na sasa akiwa katika kamera ndio anakuitisha ndio mkosane ama akutia ipo ndio anaona kuna kipawa unaenda kuinuka, so lazima isimame ikatanishe. Wewe tuweze kupata neno kidogo.
Amen.
Nasikia nikupatie neno kidogo.
Amen.
Na jamaa wako mambo ni mawili, lakini hauwezi ukamwepa. Rafiki yako kuna pesa yake, but unaweza msaidia na kumfungua, mtenganishe na ule huyo mwanamke kita. Na hii ni angano, unaona hapo ndani kuna angano ya damu. Washalala pamoja na yeye. Kuna uchawi, kuna unganga, kuna jini, hata si jini, kuna majini. Kitabu cha Mithali 5 inasema hivi. Nataka usikize hii, nimeambia nikuguide. Kitabu cha Mithali 5 verse 1. Maandiko yanasema aje? Mwanangu, sikiliza hekima yangu, tenga sikio lako msikilize akili zangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si ni maandiko imesema, umeniambia kwamba nikuguide.
Yeah.
Na mimi nitakuguide tu na neno la Mungu.
Yeah.
Juu hiyo ndio niko nayo na neema na uwepo.
Yeah.
Yeah. Mwanangu, sikiliza hekima yangu, tenga sikio lako msikize akili zangu, upate kuilinda busara na midomo yako ihifadhi maarifa. Hiyo ndio nakwambia. Sasa wewe nakuhifadhi ndio uangalie mahali ule jamaa alikamatiwa. Maana midomo ya malaya undondoza asali. Midomo ya malaya undondoza asali.
Asali.
Jamaa wako alipatikana kwa malaya na malaya. Malaya mwenye ameenda kwa unganga na kwa wachawi, mwenye amejiunganisha na maunganga na mauchawi. Umenielewa vizuri sana?
Amen.
Inasema namna gani? Kwa nini anataka kusikia hiyo? Anasema aje? Anasema hivi. Haya, upate kuilinda msala na midomo yako uhifadhi maarifa, maana midomo ya malaya unondoza asali. Yeye hakujua ni rafiki yako anakupenda sana, na hakujua hii mambo kama hata yeye hajielewi. Hata ukimuuliza kama ni yeye alifanya hivyo ama chenye alikuwa anakuuliza hawezi kukujibu, maana si yeye, is a spirit yenye inamcontrol. Unanielewa?
Yeah.
Anasema hivi, tenga sikio lako msikilize haya, maana midomo ya malaya hutondoza asali na kinywa chake ni laini kuliko mafuta. Anapomuongelesha Maana kuna mandawa, maana hiyo ndio kazi yake. Ni laini, anasikia ikiingia mzuri, akimpembeleza, akimuongelesha vizuri, jamaa wako akaingia wapi? Box. Ya. Alipoingia box, maandiko nasema hivi, lakini mwisho wake ni mchungu kuliko panganga. Wakati huo alikuwa anabembelezwa, alikuwa anasikia mambo ikiwa mzuri, lakini mwisho wa mtu kama huyo ni mchungu kama pakanga. Juu sasa ashaunganishwa na maangano yenye hawezi akajitoa. Na nimekuambia maangano iko na stages, na wako naona anaingia stage 3.
Oh.
Na anasema hivi, lakini mwisho wake ni mchungu kuliko makanga, ni mkali kama upanga wa makali kuwili. Mwisho wa huyo malaya. Miguu yake inatelemka mauti, inatelemkia mauti. Miguu yake inatelemkia mauti. Sasa si ndio hii mauti? Unaona sasa inamtafuta. Na ndio maana unaona anaua. Hiyo ni maandiko inasema, ama si maandiko. Miguu yake inatelemkia mauti, hatua zake zinashikamana na kuzimu. Hatua zake zinashikamana na kuzimu. Maana ile roho iko ndani yake ni ya mauti. Mauti ni ya uwe. Na hatua zake zinashikana na kuzimu. So ni mtu wa kuzimu. Hakuna kitu anaweza kufanya. Anaweza kukua na akumalize na isaulike kama alikuwa. Sababu ni muuaji saa kila. Ile spirit iko ndani yake ni ya kila. Alikula mwanamke. Hata asiweze kuiona njia sawa sawa na uzima. Njia zake ni za kutangatanga wala hana habari. Njia zake ni za kutangatanga wala hana habari. Yeye hana habari. What is going on? Hajui chochote, hana habari chenye anafanya. Si ni Biblia inasema?
Yeah.
Njia zake ni za kutangatanga wala hana habari. So anaweza fanya leo kwa mzuri, kesho yuko mzuri, anaweza kuwa hivi, kesho ako vile, maana ni mind yake imekamatwa, imechanganywa. Anasema hata basi mwanangu nisikilize sasa, wala msiache maneno ya kinywa changu. Itenge njia yako mbali naye, wala usiukaribie mlango wa nyumba yake. Sasa kama huyo kijana ama huyo stupid angekuwa hapa, ningemwambia asikaribie yule mwanamke. I wish ningemjua kitambo na ningemkutana yeye ipo waungane.
Yeah.
Maana pale kuna mauti. Usije ukawapa wageni heshima zako na wakorofi miaka yako. Wageni wasije wakashiba nguvu zako. Kazi zako zikawa ndani ya nyumba ya mgeni. Na ukasiombolea siku zako za mwisho. Nyama yako na mwili wako utakapoangamia. Unanielewa vile nasema?
Kusikiza.
Maandiko inasema. Ukasema jinsi nilivyochukia maonyo na moyo wangu kadhalau kukemewa. Wala sikuisikia sauti ya walimu wangu, wala sikuwategea sikio langu wanaonifundisha. Nilikuwa karibu na kuingia katika maovu yote, katikati ya makutano na kusanyiko. Unanielewa?
Yeah.
Unywe maji ya birika yako mwenyewe. Huyo stupid alipenda kutangatanga na kunywa maji mahali ambapo anapata tu. Mahali ambapo anapata. So sasa hii amekamatwa. Ako under arrest. Na mateka ama mfungwa hachaguangi jela. Akiambiwa leo ni Kamiti, ni Kamiti. Akiambiwa leo ni Shimo la Tewa, ni Shimo la Tewa. Akiambiwa ni Industrial, ni Industrial. Akiambiwa ni Kathingiri prison, ni hapo atapelekwa. Mfungwa hachaguangi jela.
Sure.
Mahali anapelekwa ndio anapelekwa. So saa hii huyu jamaa wako anamuita stupid. Hawezi chagua nini atafanya. Hawezi akachagua chenye atafanya. Kile ameamrishwa na that spirit ndiye anafanya. Na sasa yuko karibu sana kukua. Ndio anajua, najulikana akikua yule jina atapata, kuna faida atapata. Kupita kukufa juu. Akikua atachukua hiyo destiny yako uko nayo. Unanielewa? Yeah. That is what is going on. Na ni wewe usimame umsaidie.
So mtumishi wa Mungu, sasa nitamsaidia aje huyu stupid? Kwa sababu stupid si mtu mbaya. Mtu ambaye anaweza simama na wewe na atoe 127,000 na hakuwa na kuhesabia, hakuwa na kuambia, aanze tu kuambia kwa sababu ya hizi shida ambazo amepitia. Mimi nafikiria huyu ni mtu mzuri.
Huyu ni mtu mzuri.
So tutamsaidia aje mtumishi wa Mungu?
Jambo la kwanza tunamuombea, na sasa tumuombee. Jambo la pili iko hapa, nitakwambia, ukisikia utaki utaondoka tu kwa ofisi yangu uende.
Gani hiyo mtumishi wa Mungu yenye unasema kama sitaki nitoke kwa ofisi niende?
Jambo la pili iko ambao lazima ufanye, ufungue huyo, utafutie huyo jamaa dhabihu, mfungue. Hii si madhambi ya ukoo, hii si ya ukoo, ati ya familia. Hii ni maangano amefanya na mganga, ni maangano ameingizwa. Hii ni maangano ameingizwa. Na nakwambia huyu mwanamke ametembea sana. Hiyo ni dhabihu.
Ambapo mtumishi wa Mungu dhabihu, so unapo naelewa kwa sababu mimi ni mtu pia ni wa kiroho na naelewa. Kwa sababu ulisema kwamba watu, umesema hii mambo yake iko stage 3.
Ile mbaya. Utamleta hapa tumuombee. Sikatai kumuombea, mimi naombeanga watu bure. By the way, hata maombi mimi naombeanga watu bure. Ile wala lazima naombeanga bure. Lakini hiyo unaona imepita hata stage 2, kuta stage 3. Kama ingekuwa stage 1, ingekuwa tumwambie tumpige makofi hapa tumpite atoke na aende. Yeah. Inahitaji dhabihu.
Mungu wangu. Unajua hapo sasa nimeshindwa kuongea kwa sababu hiyo situation tumefika, shindwa itakuwa aje mambo ya dhabihu.
So venye tafanya nani, Mr. Dennis, huyo jamaa atamtolea dhabihu, si dhabihu kidogo. Na mimi hata sitaki kuleta hapo kwa kanisa yangu. Tena ni pesa yako nataka, sitaki pesa yako. Kama unataka huyo jamaa juu namuona roho yake ni ya kusaidia na atasaidia watu wengi. Naweza ilete hapa ama unaweza ipeleka mahali unataka. Hata ikikuja hapa mimi sitaki kuambia chukua wewe usaidie mayatima. Huyo jamaa anahitaji dhambi na si dhambi kidogo. 100K.
Hey, Mungu wangu.
Kama unataka kumsaidia akuwe mtu wako, fanya kazi na yeye asaidie watu.
Oh my God.
That is what is it. That is what is it. Ingekuwa ni madhabahu ya kwao ya ukoo ya mababu na masusu waliokufa, hiyo ni 7000. Hii ni maangano na kwa stage 3. Na ashakulana, amekulana, hii ni ya ndani.
Mtumishi wa Mungu sijui anasema hizi nini zangu hizi.
Sasa hivi vitu si ununue zingine ama hizo za nini?
Sasa hizo ndizo niko nazo mtumishi wa Mungu.
Takuombea Mungu akuonekanie mama.
Amen.
So mimi nitakuombea wewe uende ufikirie. Ukisikia ni sawa ni sawa, ukisikia hutaki tufanye tupitie hiyo njia, we na mapasta ni wengi wenye waitishangi, lakini ni drama, demonic drama tu atakufanyia pale. Ile shida itarudi tu tena na irudi tena na irudi tena na irudi tena. Kama unataka kusave huyo mtu, fanya hiyo. Hata usipofanya hivyo, hata hiyo 100K utamlipa na umulipe zingine na umulipe zingine.
So, dadi, wacha niulize, na hii dhabihu inatakikana kwa how many days ndio isiweze kuworsen?
Uliza maswali yako.
Kwa sababu umejua mimi kiroho ninajua kwamba deliverance na dhabihu ina lifespan yake, yani kuna period yenye huwa inawekwa yenye ikipita, kwa sababu hata katika Biblia walikuwa wanapatia watu period ya kupeana kitu kama
Mimi naweza kupatia 7 days kutoka leo. 7 days, 5 days, 5 days to 7 days here. Uende utafute. La cha pili, kama umekubali kutoa, mimi sikulazimishi, hata si lazima. Wewe, hii ni maisha yako, ni mambo yako. Mimi napenda kuambia mtu ukweli. Hii si madhabahu ya ukoo. Ya ukoo ukikuja hapa nitakutia 7000 kama ni wewe. Kwa vile 7000. 7000 peke yake. Lakini hii ni mtu amefanya maangano.
Shakulana. Kama wamekulana utafanya namna gani?
Hey. Juu sasa mtumishi wa Mungu, umejua sasa hiyo imenishtua kwa sababu ya hali ambayo niko, sijui itakuwaje, lakini najua Mungu ni mwema kwa sababu unaona mimi mtumishi wa Mungu nikwambie, mimi hata nyumbani shamba yenye tuko nayo ni hiyo yenye mama yangu amejongea, na hata mama yangu sasa hivi ni mgonjwa.
Mungu ni mwema. Kama
By the way, hata mama yangu nitataka umuombee kwa sababu ya blood pressure.
mamangu tutamuombea, na hata tunaweza mwambia huyu, utakuja tumuombee, umwambie ashike maji, nimwombee akunywe akiwa nyumbani, tuone kama neema ya Mungu itatembea pale. Atapona. Pressure ni demonic. Kuna wakati nilikuwa naambia watu hakuna kitu inaitwa ugonjwa, ni malosi na kaanga ndani ya mtu. Hiyo roho ikiondolewa inatoka.
Sure.
Yeah. Roho ikitoka ndani ya mtu, sina mtu anapona. Kuna mtu alikuwa mwenda wazimu na alikuwa na legions of spirit. So hii maroho ilikuwa inamuonyesha akakae jangwani. Kuna mtu alikuwa na nini na ugonjwa, pepo ya homa ikatoka ikamuondokea na akapona. Pepo ikamwacha ya homa na akapona. Yule mwanamke alitolewa demons hapa za malaya na akakuwa mtu mzuri mpaka wa leo.
Hey, mtumishi wa Mungu, umejua mahali ambapo 100,000 itatoka ndio bado na tafakari, lakini si ya kwamba nimekataa ama ninapinga. Ninajua ya kwamba hilo ni jambo ambalo linatakikana kwa sababu ninajua ya kwamba kama Yesu mwenyewe ndiye alijitoa kama dhabihu, so dhabihu ni kitu iko, ndio kitu ikaweze kuvunjwa ama kutoka, lazima dhabihu iwe.
Dhabihu inakamilishanga ibada kama unjui. Yeah. Yesu aliponya watu na akawaambia endeni kwa makuhani mkajioneshane. Makuhani walipewa hiyo neema, hiyo kazi. Mungu alipochagua Harun alimpatia hiyo kazi, ni kazi yao.
Yeah.
Hakuna mahali popote Yesu alipinga makuhani. Juu alikuwa anaponya watu anawaambia endeni kwa kuhani. So damu ya Yesu na ikumbali inafanya kazi. Ndio tunaombeanga watu nayo wanapona. Na damu ya Yesu. Haleluya. Sikia kama unanisikia, kwani unaanza kulia tena my friend. Damu ya Yesu ilileta msamaha wa dhambi. Msamaha wa dhambi. Huu si wakati wa kulia my friend.
It's okay. Endelea mtumishi wa Mungu.
So usilie sababu lazima nimekuambia mtu akimbiange shida. Shida unapikana nayo. Ndio ukiamini Mungu utaipata. Kama utaamini Mungu utaiona, utaipata. Kama unataka kuokoa jamaa, akusaidie mfanya kazi na yeye asaidie wengine. Juu naona ni si jamaa mbaya, si jamaa anajipenda na Mungu atakusaidia. So naona ya kwamba Mungu anaenda kukusaidia nani haipoa na utaenda mbali tu. Kwa mtumaini Mungu. Mimi nitakuombea, tuombee mama, tumuombee hata saa hii na Mungu ataonekana.
Okay. Najua ukiomba, ukiweka maombi yangu najua itapatikana. Mimi
Usilie. Mwanaume aliangi. Simama na Bwana na ukuwe na imani. Imani ndio kila kitu. Ndio kila kitu. Hakuna mtu aliumbwa akiwa ameshika pesa kwa mikono yake. Pesa ni ikuja na kuchanga. Ukimwamini Mungu na ukimtegemea Mungu, Mungu ndiye huwa analeta pesa. Katika kitabu cha Mithali, maandiko yanasema namna gani? Inasema hivi Mithali 16, Mithali 8:17. Na wapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Utajiri na heshima siko kwangu, naam utajiri udumuao na haki pia. Matunda yangu hupita dhahabu, naam dhahabu safi, na faida yangu hupita fedha iliyo teule. Natembea katika njia ya haki, katikati ya mapito ya hukumu, Niwalithishe mali wale wanipendao, tena nipate kuzijaza hazina zao. Huyu ni Mungu anasema. Kuna mtu